Tunasherehekea miaka 7. Na miaka 7 si ni 10% ya 70. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuko katika eneo la kufunguliwa. Bwana apewe sifa. Nisaidie kuuliza jirani yako, sijui kama umeamini. Muulize hivyo. Maana yeyote ataamini siku ya leo kuna mambo Bwana anayafungua. Mwathani agocwo. Na kuamini ni kusema tujifundishe kulishika neno. Na kuna neno kidogo nilikuwa nasikia tu kulitaja kidogo, sitaki kunena sana, maana kuna watumishi wa Bwana ambao wanakuja na watatunenea, mimi nitanena baadaye. Lakini neno hili nikasikia kulinena katika Isaia 12. Isaia mlango wake ni 12. Nitalinena tu kwa kifupi, alafu niweze kuita watu wa praise and worship waweze kutuongoza katika sifa na tutaweza kubarikiwa. Isaia 12 kuanzia mstari hapo wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba na katika siku hiyo utasema, Isaia ni 12 kuanzia hapo mstari wa kwanza. Na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Jehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Bwana asifiwe. Maneno haya yalinenwa na mtumishi wa Bwana, na alipokuwa akinena maneno haya, alikuwa akinenewa na Bwana na akasikia ya kwamba kuna siku itafika, sisi tukiwa watu wa Mungu itakuwa siku yetu ya shukrani. Bwana asifiwe. Siku ya leo nasikia kunyenyekea sana, maana wiki jana, kuanzia wiki jana Bwana akatuingisha katika uombezi wa siku 40 ambazo ni za kushukuru Bwana, na katika hizo siku ambazo tuko ndani yake tumekuwa katika uombezi wa shukrani. Bwana asifiwe. Na uombezi wa shukrani ni kusema ya kwamba Bwana anataka tukamshukuru yeye, na tumshukuru ni kwa sababu ya umbali ambao anatupeleka. Mwathani agocwo. Najua kuna kitu moja mimi nilifundishwa na Bwana. Maana wakati mwingi Mungu huwa ananinenea kuhusu kushukuru Bwana. Shukrani wakati mwingi sio watu wengi wanajuaga maana ya kushukuru Bwana. Bwana asifiwe. Maana watu wengi huwa tunachukua shukrani ya kwamba tutashukuru baada ya Mungu kututendea. Lakini kama kuna shukrani zinakuwaga na nguvu, wapendwa, ni wakati tunashukuru Bwana hata kabla Mungu hajatenda. Bwana asifiwe. Na mimi nikaona Bwana ameniingisha katika hiyo hali. Wakati wote Bwana alinifundisha kumshukuru, aliniambia nishukuru. Kuna wakati alininenea akaniambia niongoze watu wake tukashukuru Bwana. Na tukaenda katika ule uwanja wa maji mazuri na tukawa na shukrani. Wakati huo nilipokuwa nanenea watu, Bwana akanikumbusha, akaninenea na nikaambia watu ya kwamba tunaweza shindwa ni kwa nini Mungu anatuambia tushukuru, kwa sababu wakati ule ni wakati ule kulikuwa kumefungwa. Ilikuwa ni wakati wa corona. Bwana asifiwe. Na wakati huo wa corona ndio Mungu anasema twende tukamshukuru. Kwa hivyo nikaona vile watu wengi watakuwa na maswali na kuuliza, tutashukuruje Bwana wakati mambo ni mazito? Nataka niwaambie siku ya leo wapendwa, ya kwamba kama kuna shukrani zinakuwa na nguvu, ni wakati unaambiwa na Bwana mshukuru, na wewe unaingia kushukuru Bwana, maana hujui hizo shukrani zimebeba mambo yale yatakuja kuzaliwa. Bwana asifiwe. Kuna vita zingine hauwezi ukapigana wakati zimetokea. Bwana asifiwe. Lakini wakati tunajua kushukuru Bwana kabla, na hapa ndipo Bwana anataka tuingie. Watu wengi tumeishi katika malalamiko. Unaona mambo ile inakufanyikia, unaanza kulalamika. Unaona vile mambo imeenda kinyume, unaanza kulalamika. Lakini siku ya leo nimekuja nikwambie, Bwana anataka tukamshukuru. Turudishe moyo wa shukurani. Bwana asifiwe. Maana katika moyo wa shukurani ni hapo Bwana ataingia na Ataanza kusimamisha mambo yako. Bwana asifiwe. Wiki jana tukawa tukiomba ni kwa ajili ya wazazi wetu, tukashukuru Bwana ni kwa ajili ya wazazi, na ninashukuru Bwana sana ni kwa ajili ya wote wameweza kuingia katika uombezi huo. Na wiki hii ingine sasa hii tunamaliza leo, tukaingia katika kushukuru Bwana ni kwa ajili ya maisha yetu. Kuna watu hawajipendi, Bwana asifiwe. Kuna watu walirejectiwa na wao wakajidharau. Mtu huyu anajineneaga maneno mazito. Mtu huyu anasemaga yeye hafai, anajiondoa katikati ya watu kwa kuona yeye si mtu wa maana. Lakini siku ya leo nimekuja nikwambie, shukuru Bwana ni kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kama hautashukuru Bwana ni kwa ajili ya maisha yako, hata akikwambia ushukuru ni kwa ajili ya nchi ya Kenya, hautaweza. Bwana asifiwe. Maana ni lazima utangulie na kujipenda, kujua wewe ni wa maana. Kama Biblia inasema I'm fearfully and wonderfully made, si inafaa nikae katika shukrani? Kwa hivyo wapendwa, mambo yale Bwana anataka tukawe nayo, na ndio hii tumeona hapa mtumishi wa Bwana alinena akasema, siku hiyo utasema, ee Bwana, nitakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia. Praise be to God. Ati ijapokuwa Bwana alitukasirikia, lakini hasira yake ameiondoa akaipeleka mbali. Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kushukuru Bwana kwa sababu ameondoa mauzito yale alikuwa ameachilia kwetu. Bwana asifiwe. Na tunapoendelea katika ibada hii, nashukuru Bwana sana nikichukua nafasi hii niwakaribishe nyinyi wote, maana ninajua ya kwamba kuna kazi kubwa Bwana anaifanya kwa sababu siku ya leo ni siku ya shukurani. Praise be to God. Hivyo Bwana ametembea nasi kama vile tumeongozwa hapa na Reverend. Miaka 7, hakika haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi. Lakini nashukuru Bwana maana wakati anasema tukamshukuru Bwana, yeye anajuaga atafanya tutokee. Mwathani agocwo. Kwa hivyo na mimi nimekuja nikwambie siku ya leo, usiwe na sababu hata moja ya kulalamika mbele za Bwana. Kuwa na sababu ya kumshukuru Bwana, maana yeye anajua ile hali uko ndani yake, anajua kutokea kwako. Mwathani agocwo.
Ni asante, mshukuru Bwana, mwambie utukuzwe Bwana, umbali ambao umenipeleka ninakushukuru. Mwambie Bwana ni asante, umbali ambao Bwana amekupeleka kutoka wakati alikuleta. Mwambie ni asante, mwambie ni asante dakika moja kutoka
Amen. Bwana asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri, ametuletea watumishi wake. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Hakika tunashukuru Bwana siku ya leo kwa sababu ya kutupatia nafasi hiyo njema ametupea. Bwana asifiwe. Tunajua siku ya leo ni siku kubwa. Sigeukie jirani yako mwambie siku ya leo ni siku kubwa. Maana ni siku tunaenda kumtolea Bwana ibada ya shukurani kwa sababu ya umbali ambao ametuleta. Bwana asifiwe. Na tena Bwana ametusaidia kuwa na watumishi wake katika nyumba. Situshangilie Bwana kwa makofi mazuri, ni kwa sababu ya watumishi ambao Bwana amewaleta. Karibuni sana hapa Pastor Nicolas, tunawapenda sana. Bwana asifiwe. Kabla tuingie katika kuwakaribisha watumishi wa Bwana, nataka tukaombee zaka na sadaka zetu, na kama pengine uko pale haujajitolea, tutaweza kujitolea ndio tuweze kuomba kwa pamoja. Bwana asifiwe. Msishindwe ni kwa nini tumetoa hivyo na ni vile hatutoagi, ni kwa sababu tunaelewa tuko na mambo mengi. Bwana asifiwe. Na tena tunashukuru Bwana kwa sababu tumeletewa mafuta ya Bwana hapa, na tunataka kupokea neno ambalo ni la wakati na litaletwa kwa wakati ambao unaofaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru Bwana sana. Tutaenda kuinua mikono yetu mbele za Bwana. Najua tumetoa, tukabarikishe hizi sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya wakati mwema ambao umetupatia. Tunakushukuru Bwana hata ni kwa ajili ya mambo yote umetutendea katika nyumba yako. Tangu wakati tuliingia mahala hapa Bwana, tumekuona na umenena pamoja na maisha yetu. Tunapokea, tunasema ni asante Bwana. Tunanyenyekea ni kwa sababu ya uweza wa nguvu zako. Asante Bwana ni kwa sababu ya zaka na sadaka zimetolewa na watu wako. Tunakushukuru Bwana. Wakati huu ni wakati wetu mzuri, tutaenda kusikia neno kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Ni wangapi tumegojea mtumishi wa Bwana atunenee? Si basi tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Amen. Amen. Maana watumishi wa Bwana tulipowaambia watakuja mahala hapa hawakukataa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tukasikia kunyenyekea sana. Tunasikia kunyenyekea sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwaita Pastor Nicolas na mke wako na mkakubali kukuja mahala hapa. Bwana awabariki sana. Bwana asifiwe. So ningetaka tusimame juu na miguu yetu. Sitaki nichukue wakati mwingi kwa sababu tunataka kusikia kutoka kwa Bwana, na kwa sababu tuko na our mom. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Ninapomkaribisha our mom, Mrs. Pastor Nicolas akuje hapa atuletee mtumishi wa Bwana. Karibu sana.
Amen.
Tushangilie Bwana vizuri.
Amen. Bwana asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumshangilie Bwana, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Mwambie mwenzako leo ni siku kubwa. Amen. Tumeambiwa na mchungaji ya kwamba leo ni siku ya anniversary, na sisi tunafurahia kile ambacho kimefanya tufurahie sana. Ni ya kwamba tunasherehekea miaka 7 ya Bwana. Bwana asifiwe. Na Bwana amekuwa mwema, na siku ya leo ni kutimiza ahadi ya Bwana. Bwana asifiwe. Na mimi nasikia nimefurahia sana kuwa katika madhabahu haya, nahisi ya kwamba nimenyenyekea sana. Bwana asifiwe. Sio kawaida yetu, sio mahali tunakujanga kila siku, lakini nasikia nimenyenyekea sana pastor and the husband. Nimefurahia sana kualikwa katika madhabahu haya. Bwana awabariki na awatende mema. Na kwa sababu nimekuja na mchungaji na niko na familia, ningependa nikaribishe familia ambayo tumekuja nao. Tunaweza tu kuketi kidogo.
Mchungaji akisimama mahali hapa ni kuendelea, si ni ukweli? Si ni vizuri? Hiyo mafuta ikikuja hapa ni kutunenea. Hata mimi niko tayari kupokea mafuta mapya siku ya leo. So ningependa kama tumekuja na wewe, niko na watoto wangu, niko na my sister, niko na watoto wangu wengine mahali hapa, tusimame tu. Amen. Tuwapigie makofi mazuri, mazuri, mazuri. Naomba tu watatusalimia wakiwa tu mahali hapo wamesimama, tukianzia na my brother. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Steven Maina, nimeokoka. Yesu ni kimbilio langu na tegemeo langu, na nashiriki pale CFF Tasia chini ya mchungaji Njuguna, na nimebarikiwa kufika mahali hapa.
Amen. Tumpigie makofi. Anatusimamia pande ya media pale kwetu kanisani. Bwana akubariki kwa kutuleta. Wako na Mrs. tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Catherine Maimika, nimeokoka
Amen. Huyo ni wa praise team, tumemtoa kwa praise team. Bwana akubariki kwa kutuleta.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe Yesu. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Michael, nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko chini ya Pastor Frida pale CFF Buruburu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana na nimenyenyekea chini ya yule Pastor Agnes. Asante, mbarikiwe sana. Amen.
Amen. Karibu my sister, Bwana awabariki.
Amen. Hallelujah.
Amen.
God is good all the time.
God is good.
Amen. Ninaitwa Verina wa Michael na Elia, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo kufika mahali hapa. Tumekuja na wazazi wetu, hawa ni wazazi wetu, tunawapenda sana, na tukaenda kwao tukapata wanakuja hapa.
Amen.
Asifiwe. Na tukawafuata.
Amen.
Haleluya. Sababu si ni wazazi, mtu anaendanga mahali wazazi wake wako, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo kuwa mahali hapa. Sisi tuko pale CFF Buruburu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema ya CFF. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Praise na nimebarikiwa.
Praise God. Praise God again. My name is Gift Joseph and I like this church.
Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Wamependezwa na hili kanisa. Amen. Bwana awabariki kwa kutuleta pia. Niko na my sister hapo, ni yule sister yetu mdogo, tusalimie.
Praise God Church. Amen. Maisha nashukuru Mungu. Nashukuru God kufika even in a new environment. Nawakaribisha tuweze kusikia neno la Mungu. Open your heart because I know what is coming. Looking amazing.
Amen.
Open your heart.
Amen. Tumpigie makofi mazuri, na Bwana ni mwaminifu. Bwana awabariki sana kwa sababu ya kuchukua muda wenu kutuleta. Nilikuwa na watoto wangu walikuwa wamekuja kwetu kanisani asubuhi, Vierina and the husband wamekuja kutu surprise. Tukawaambia mnajua nini, sisi ndio tunawa surprise. Bwana asifiwe. Mbarikiwe kwa sababu ya kukubali hiyo surprise. Tumewaleta kwa wazazi wengine na tunahudumu Mungu tukiwa chini ya ushirika wa Archbishop Harrison Ng'ang'a. Bwana awabariki watoto wangu, washirika wetu. Bwana awabariki na awatende mema. Tumefurahia. Bwana asifiwe. My sister ametuambia tufungue moyo kwa sababu tunaenda kusikia kile ambacho hatujawahi sikia. Si ni ukweli? Mchungaji Nicolas hajawahi kuwa hapa, mimi mwenyewe hatujai kuwa hapa. Tulikuwa kanisa ingine ilikuwa huko chini, na tunafurahia Mungu kuwa katika huu uwepo. Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana asifiwe. Nimeimba nyimbo nyingi na ninajua ya kwamba ukienda pale YouTube usubscribe Joenick, Utanipata mahali hapo. Bwana asifiwe. Nimeimba nyimbo kama hii. Ndĩna karũgano gakwa ngwenda kũgana, na ti ka mũndũ ũngĩ nĩ gakwa niĩ mwene, ngĩenda kũmĩrĩria ngoro ĩrĩa ĩtarĩ hinya, njuge nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, no nĩ ũrĩa mũroĩ niĩ itarĩ kĩene, no nĩ ũrĩa mũroĩ rĩrĩa ndĩ mũhinyĩrĩ. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana awabariki. Na nimeimba ingine inasema, wonaga tuga kakehera niĩ ndĩmwĩrathimĩre, wonaga tuga kakehera ndikũnyũrũrio rĩngĩ, wonaga tuga kakehera niĩ ndĩmwĩrathimĩre, tondũ no gatuna no. Amen. Bwana awabariki sana. Ningeomba sasa tukaweze kusimama katika uwepo wa Mungu. Bwana awabariki kwa sababu ya kutukubali. Ningependa tuunganishe mikono yetu sasa ninapoenda kumkaribisha mchungaji wetu. Tumkaribishe kwa makofi mazuri, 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 mazuri. Amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza kaa chini katika uwepo wa Mungu. Salimia mwenzako umwambie you look smart. Mwambie kule kwetu tunasemanga we are millionaires. Sasa salimia neighbor, mwambie you look smart and don't forget you are millionaire. Mamilionea, Bwana asifiwe. Praise God. Mwambie onokorwo ndũrĩ kĩndũ. Jesu augire atĩrĩrĩ, ya kwamba wale ni maskini waseme ni matajiri, na wale ni wadhaifu waseme wako na nguvu. Sasa usikubali ile hali ambayo uko nayo ikucontrol. Control hiyo hali, wewe uishi vile ambavyo Mungu amesema uishi. Sema amen. Ndio nimekuita milionea. Hata kama umefungiwa nyumba, hata kama hukukula asubuhi, wewe ni mtu mkubwa. Mwambie tu ni kawingu na katapita. In Jesus name. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tupigie familia yangu makofi mazuri. Huyo ndio mke wangu. Bwana asifiwe. Na ni mrembo kweli kweli. Na msisikie vibaya tafadhali. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa na Mungu bila wivu. Bwana praise God. Sasa si hesabu imeisha. Juu mimi sitaoa. Nilimaliza kuwa na niliona na mara ya mwisho na nikamalizana na hiyo story. Na wewe tunza wako. Ambia mwenzako tunza wako. Hata kama ni mlevi, shikilia yeye, usiache aondoke. Shikilia, maana wazee wanaibiwa. Afadhali wale wanaibiwa simu kuliko wale wanaibiwa wazee. Simu utaenda kwa Safaricom, lakini mzee, nani atakurudishia mzee? Bwana sifiwe. Nani anaweza kukurudishia mama? Kuna mtu kama huyo? Si unajua simu ziko nyingi kabambe, unaweza sema nitanunua kabambe nijishikilie nayo. Lakini mama utapata mwingine wa kujishikilia. One and for all. Mzee ni one side. Sasa mimi nimeokoka. Praise God. Kulingana na Bible, nimesamehewa dhambi zangu na moyo wangu uko na amani nyingi sana. Praise God. Na nimefurahia Mungu sana siku ya leo kunipa nafasi hii niweze kusimama mbele yenu ili niweze kuleta neno la Bwana. Praise God. Watumishi hawa ambao Mungu amewapea hapa, maana hawa ndio hapa. Praise God. Pastor Agnes na Pastor Mwaura ndio manabii wa hii area. Bwana sifiwe. Na kile eneo liko na ule ambaye ameakilisha. Sasa Mungu aliona ni vizuri awapatie maeneo haya, na tukiwasikiza, tukifanya nini? Mtafanikiwa, mtainuliwa. Hawa wamebeba utajiri wote, wamebeba baraka zote. So mimi leo nitakuhubiria na niende, lakini huyu ndiye mtabaki na yeye huku. Bwana Yesu asifiwe. So tafadhali tukimheshimu na tumpende na tuheshimu kile kiko ndani yake, atakuwa mtu mkubwa hii area. Tukiongea uzuri wao, hii kanisa hamtatoshea. Next time tunapokuja anniversary ingine ya 8th anniversary, Mimi ninaaminia Mungu mtakuwa mmetoka hapa mpaka kule mwisho tumepaki gari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawapea hii area na tayari ashawapea. Bwana asifiwe. Sasa tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema Mungu ametupea. Leo mimi mtanikubali tuweze kuingia kwa neno la Mungu. Pastor Agnes, nimeshukuru sana kwa heshima kubwa. Uko na wachungaji wengi sana, marafiki wakubwa hata kuniliko, mkiwa na Pastor Mwaura. Ninashukuru sana, ni heshima kubwa sana. Na hata sisi kuna mahali tulikuwa tumeitwa kwingi sana, na mimi siachangi kanisa. Bwana asifiwe. Ni ngumu sana Sunday tupatikane, lakini kwa heshima yenu na upendo wa Kristo na Mungu, kwa sababu alikusudia tutakuwa hapa, ndio tuko hapa siku ya leo. So ibada hii tumeiombea, ibada hii Mungu amenipea neno lenu, na ninajua tukifungua mioyo tutapokea kutoka kwa Mungu, si kwa pastor. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa mtanikubali niweze kuomba, halafu tuweze kuendelea na Bwana atatubariki. Asante kwa kunipa neema ya kusimama kwa hii madhabahu. Ni mara yangu ya kwanza sijawahi simama kwa hii madhabahu. Kuna neema imejaa mahali hapa ambao ni nyingi. Ninashukuru sana kwa maana Mungu uko hapa na hatuko peke yetu, wewe ndio uko na sisi. So mapenzi yako yatimizike kama vile mbinguni kulivyo, bali si mapenzi yetu Bwana. Hawa wapendwa waliacha mambo yao wakasimamisha shughuli zote ili wakuje wasikize neno lako. Nami ninaomba Bwana nisipoteze muda wao, bali niwe baraka kwao siku ya leo. Ninaomba neno hili nikilinena utalitia muhuri Bwana, ya kwamba wapendwa hawa watabarikiwa na wataweza kuinuliwa Bwana, na mbingu zitafunguka kwa niaba yao, na vita hata zingine wanapitia zitafika mwisho kuanzia siku ya leo. Tunashukuru maana ni siku ambayo ni siku ya ukamilifu katika ufalme wako. Tunajua namba 7 inamaanisha the completeness of God. So from today kuna mambo itakuwa complete katika maisha yetu. Kuna mashinda tumekuwa tukipitia, kuna maadui tumekuwa tukiwaona, na kuanzia siku ya leo tunatangaza maadui tuliowaona ya kwamba hatutawaona tena. Sauti zile tumekuwa tukisisikia, zingine ni za kuvunja moyo, zingine ni za kutuonyesha hakuna kule tunakokwenda. Hizo sauti tunatangaza zitafika mwisho siku ya leo katika jina la Kristo. Bwana, tumeomba pamoja na kushukuru. Pigia Yesu makofi mazuri in Jesus name. Leo ni siku ya kumshukuru Bwana, na mtu akitaka kushukuru Bwana lazima akuwe na hali ya kujua ni nini anashukuru. Praise God. Huwezi ukasema ya kwamba unashukuru bure. Lazima kuwe kuna historia. Praise God. Ama kuna jambo Mungu amewahi kukutendea ama atakalolitenda. Jina la Bwana litukuzwe. Na kama kuna kitu kinapendezanga Mungu ni ibada ya kushukuru. Praise God. Na watu wengi kuna level hawafikangi kwa sababu hawana moyo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. So leo ni siku ya Thanksgiving. Ujumbe wangu ni kumshukuru Mungu. Tunaenda na siku vile iko. Praise God. Na ndio ninashukuru sana viongozi wa mahali hapa, ile kazi mnafanya. Nimeambia pastor wakati nimeingia kwa ofisi, ukienda kanisa unajuanga ni wapi hawa watu wanakwenda kulingana na strategy ya kanisa na vile imepangwa. Praise God. So hapa mko sawa, sema mko sawa. Na mahali mnaenda mkishika haya mafuta, haijalishi miaka ni mingapi, kanisa haipelekwi na mashindano. Kanisa inaendanga kulingana na neema ya Mungu, na kila mtu ako na neema tofauti tofauti. Hapa ninasikia mko na prayer center, sisi hatuna. Si unaona mko mbele? Bwana Yesu asifiwe. Area hii mambo ni tofauti na kule kwetu. Sisi kwetu space ndio ndogo, inatusumbua, lakini huku nyinyi mko na space, mkitaka kupanuka ni haraka. Bwana Yesu asifiwe. Huku plot mmefikisha ngapi? Milioni 2. Kwetu plot moja ya 40 by 60, hata si 50, 40, 36 by 66 ni milioni 8. 8 million.
Sasa unaona sisi tukikupea 8 milioni hapa mko na plot ngapi? Si mko mbele? Si mkimbizane na Grace. Bwana asifiwe. At least juu huku kuna siku moja kutakuwa kama kule kwetu. Bwana asifiwe. Kwetu hatuongeangi milioni 2, ni mambo kama hizo. Hawa wako Buruburu milioni sijui ngapi. Buruburu sasa si ndio estate ya kwanza Nairobi. Sasa plot huko iguziki. Mkimbizane na ile grace Mungu amewapea. Praise God. Sasa leo nitaongea kuhusu Thanksgiving na Mungu wetu ataweza kutubariki. Bwana sifiwe. Tutaweza kufungua Bible zetu kwenye kitabu cha 1 Corinthians chapter 15 verses 57. 1 Corinthians chapter 15 verses 57. Ni sababu ni siku ya kumrudishia Mungu kile ambacho alikupea. Na watu wengi wakipata ni kama vile mtoto ukimpea sweet umwambie tena nipe, mtoto huwa anaishika na anasema ni yangu. Watu wengi Mungu aliwakumbuka wakasahau kurudi kwa Mungu. Praise God. Siku moja nilisoma kitabu cha watu watatu. Kuna mtu alienda heaven, akaenda kwenye counter ya prayer request na akaenda kwa counter ya ile ambayo watu wanajibiwa maombi, na akaenda counter ya watu wale wanakuja kushukuru Mungu. Praise God. Akakuta hii counter ya watu kuitisha. Hata saa hizi tukiingia hapa, niwaambie muanze kuombea mahitaji yenu. Maombi hayo itabidi pastor aseme ninaomba tutulie sasa mbele za Bwana, kwa sababu ni kupeleka mahitaji tunapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika sana counter hii ya pili ambayo ni ya kumshukuru Bwana, hata utaona mtu akitoa meo, asante Bwana. Bwana asifiwe. Mwingine anashindwa anashukuru nini kwa sababu ya ile moto ako naye, kwa sababu ya mali yako. Maana mwanadamu ameumbwa akiwa ni mwanadamu, kazi yake ni kusahau. Praise God. Mwanadamu angeulizwa kama akaange akipata kila wakati, hiyo ndiyo furaha yake, lakini anasahau ya kwamba kuna kitu amepewa katika maisha yake, ako na haki ya kukuja mbele za Bwana kumshukuru hata kama hakuna kitu amepewa. Namba 2, niwaambie Wakristo, tusipime Mungu na pesa. Ambie mwenzako usipime Mungu na pesa. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Watu wengi kwa sababu una pesa unasema ya kwamba mimi sina Mungu ama sijamuona Mungu. Lakini wacha nikwambie, hivyo tuko unastahili umshukuru Bwana. Hivyo tuko na pati za mwili, hivyo tu hata unajaliwa neema ya kuongea tongues. Kuna mtu amekaa kanisani hiyo miaka yote 7 na si hata amefanya dhambi, amejaribu hata kusema rika mpaka amekopeza wenyewe, dakika ya mwisho anajikuta tu anasema fafa, ama anaongea na lugha ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nakasirika sana kwa sababu sijazwi na Roho. Watu wanaokoka nyuma, wanakuja wanajazwa, nakasirikia Mungu. Si hata labda kuna mtu ako hapa unashinda reba baba boseketereba, unajaribu kukopi, unasikia ingiani. Na wewe hata ukopi, ukijaribu tu kuomba unasikia sinakuja zenyewe, hata unasikia reba papa rapoko kaka, yani kwingine unanyamazishwa. Praise God. Hiyo si kawaida. Kuna mtu ametubu kutoka asubuhi anjazwe na anjazwi. Praise God. Na wewe hata ukuwekelewa mikono, ni pastor alisema tu nani anatamani kujazwa, ukasikia ta, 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 ta. Kutoka hapo uliongezea speed na ulisahau. Ni kusaidiwa, umesaidiwa. You have a reason to worship the Lord. Tuko na kile sababu ya kumshukuru Bwana. Imagine unaenda hospitali kufungwa watoto, mpaka unasema mimi siwataki wengine. Kuna mama ameenda hospitali zote, ameona gynecology wote, aambiwe shinda yake. Tukikuja hapa tukikwambia uinulie Bwana mikono, hauinui. Mpaka unashinda sasa. Mimi sasa nashukuru Bwana nini? Hata hakunipea pesa ya kulipa nyumba. Njaa na hata watoto walilala njaa. Hizo si sababu. Hizo si nini?
Daudi anasema, God help me to count my days because my days are numbered. Nisaidie kuhesabu siku zangu. Praise God. Na ndio ni vizuri kuhesabu baraka zako one by one. Ni wapi Mungu amekutoa? Ni vita gani Mungu amekupigania? Ni neema gani Mungu amekupea? Bwana Yesu asifiwe. Ya wapendwa, tusichukulie wokovu kawaida. Area ya kushukuru Mungu ni area kubwa sana. Kufika miaka 7, Pastor Agnes hajaweka mlango pale. Usidhani hakuna ati siku yako attempted apeleke barua pale kwa kibishop. Ate aseme enough is. Hawa wanapitianga mambo mengi sana. Msione tu hapa. Sema pastor no kuiyuria raiyuria au tuna ndarame kila turagera. Nasema yani pastor ni kujijaza tu, ananijaza hapa na ajui yale tunapiti. Wala hamjajua hiyo Kilatini. Praise God. Ninawaombea tu kuanzia siku ya leo tuwe na moyo wa kumshukuru Bwana. Na leo ndio ibada hii kubariki, maana nasikia mbingu iko hapa. Tukifungua mioyo yetu, tupatie Mungu tu sifa za kumshukuru. Tumwambie tu anastahili. Na kama unataka kuguza moyo wa Mungu, usikujange kwa Mungu kwa mahitaji. Usikujange kwa Mungu na mahitaji. Jifunze kuabudu Mungu na ujifunze kushukuru Mungu. Vitu zingine hata zile unjaomba zitakuwa zinajileta zenyewe. Wakati Mungu Yesu alienda kwa Lazaro, maandiko inasema hata hakushughulika. Alisema, Baba nakushukuru maana huo unanisikia. Lazaro njoo. There is power in thanksgiving. Kuna watu 10 waliponywa ukoma. Walipoponywa ukoma, Yesu akawauliza wale kenda wako wapi? Kumaanisha Mungu ako so concerned na thanksgiving. Na hapo ndio shetani anakuja anatuiba. Anatuonyesha hakuna kitu Mungu anafanya, hakuna kitu kimefanyika. Wapendwa, hata kuhubiri na hii microphone, it is God. Mungu awabariki na watende mema. 1 Corinthians chapter 15 verse 57. 1 Corinthians chapter 15 verses 5, 7, 57. Inasema, but thank be to God who give us the victory through our Lord Jesus Christ. Bwana sifiwe. Ati tumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa ushindi. Praise God. Kama si mkono wa Mungu, kama si neema ya Bwana imetufikisha hapa tumefika siku ya leo. Ushindi ambao Mungu ametupea mahali hapa siku ya leo, hatungekuwa tuna celebrate 7th anniversary. Ni Mungu amepea Pastor Agnes na Pastor Mwaura ushindi waweze kusimama na hii madhabahu. Ni Mungu amekupa ushindi wewe ukuwa mshirika wa mahali hapa. Ni Mungu amekupa ushindi akatushindania na corona. Wengine labda mligojeka na hamkujua kama mligojeka. Mungu amekupea ushindi ukasimama ukatokea ukiwa mzima. We have a reason to worship the Lord. Tuko na kila sababu ya kumuinua Bwana na kutangaza ukuu wake. Ndio maandiko inasema, ingieni malangoni mwangu na sifa ndani ya mioyo yenu. Hatuko hapa kwa huzuni, tuko hapa kumfurahia Bwana. Na ibada kama hii tunafanya siku ya leo ya kumshukuru Mungu, ya kuinulia Bwana sifa kutoka vilindi vya mioyo yetu, lazima tumuonyeshe mpaka na mali zetu. Praise God. Huwezi ukaenda kwa Mungu hivyo tu, amekupa wiki mzima ya kwamba umwambie Bwana, nimekuja tu hivyo nilivyo, nikubali hivyo nilivyo. Ai, huwezi enda kwa mzazi hivyo. Mungu ni kama mzazi. Jina la Bwana litukuzwe. Baba yako hata kama ni mlevi alikusomesha, mama yako kutupa kwa choo, uko na reason ya kumshukuru Mungu. Praise God. Hawa watoto unaona wanakukausha kichwa. Shukuru Mungu. Kuna mtu anasema nipewe kiwete, nipewe, anamwaga mate. Praise God. Wapendwa, tuondoe malalamiko kanisani. Mungu ajibu malalamiko, Mungu anajibingi maombi. Na Wakristo wengi hatuna moyo wa kushukuru.
Tuko na moyo wa murmuring, moyo wa kulalamika. Na kama kuna kitu kinatuwekea limitation kwenye maisha yetu, tunakosa kumuona Mungu kwenye maisha yetu, ni kukosa kuwa na moyo wa kushukuru Mungu kwenye maisha yetu. Hata upikie mzee wako chakula kila siku, anakuambia iko na chumvi na umejaribu ni kupitisha tu ilipitisha. Praise God. Saa zingine mzee hata kama iko na chumvi unamwambia, nakwambia hiyo chakula leo umeipika ikapikika. Praise God. Lakini pale mwisho unamwambia iko tamu, na unajua ukweli si tamu. Praise God. Ni mtu wako unatia mo. Next time juu ya hiyo Thanksgiving utakuta huyo mtu anakupikia chakula kizuri sana. Lakini kama kila siku ni kulalamika, kupiga kelele, hauna amani, hautosheki, au kubali kile umepewa, siku ingine atachoka na wewe. Hata nyumbani tujifunze kuappreciate wazee wetu. Shukuru huyo mzee kukuheshimisha, uite mama ya mtu. Shukuru mke wako kukuheshimisha, uite baba ya mtu. Tushukuru Mungu, mtumishi kama huyu hawalaaningi. Kuna kanisa sisi tulikuwa tunaenda zamani, ukitoa 20 bob, na hiyo ndio ilikuanga uwezo wangu. Imagine ni kujinyima, nimejinyima niende miguu kanisani, pastor asimame hapa kwa madhabahu aseme mkitoa hiyo mang'otore munatoa, na sina ingine, hiyo ndio fare yangu. Nikaamua niende miguu nisikize Mungu. Praise God. Hiyo ndio sadaka ile yangu kubwa kabisa nimetoa. Halafu mtu wa Mungu aangalie chondo hivi, aseme mmetoa mang'otore, mmetoa, anasichukua anazirusha, mkiona na macho tunalia machozi mpaka unaenda ukiambia Bwana juu ya ujinga ya kiroho nayo tunasema Mungu, mtumishi wa Mungu amekasirika sana. Bwana asifiwe. Nakwambia tukaendelea kukaa maskini kwa sababu sadaka yetu ikukubaliwa vile ilikuja. Sasa ninaongea hivyo kwa sababu najua Pastor Agnes hawezi fanya hivyo, sababu sisi tumefundishwa kukubali mtu vile anakuja, uchache wake, ukubwa wake, the way you are. Jina la Bwana litukuzwe. Shukuruni Mungu mko na watumishi kama hawa. Praise God. Kuna mahali kwingine bandara ubarikiwe ni kurudi nyuma unaru. Si hata tulikuwa tunachapwa, maana tulikuwa tunaenda church 4. Na kama wewe ni Asha 4, kama uko kanisani huwezi kuasha na huwezi ukafanya kitu ingine kanisani. Kwanza unapewa msomo ya kitu 30 minutes. Ni kama hata shuleni mtu alikuwa anaambiwa umetoka wapi. Na ukijaribu kukararia mchungaji uko na kofi. Mtu wa sound kama hivi nimesema unaambiwa wewe. Sasa hapa hatuna hiyo. Na by the way tulikuwa tunaenda Sunday. Wachana na hivyo, hata tukichapwa tunasema man of God, they are man of God. Na tukamsupport vizuri na tukaendelea na akawa mtu mkubwa hii dunia. Wachana na hivyo, ni mwenda wazimu, bado Mungu anamtumia. Si useme amen. Bado akiitana utako uko hapo ndende akuwekelee mikono. Bwana sifiwe. Maana akishika kakoti hivi hata hafiki kwenu, anaombea koti, anaiambia koti hii Bwana naweka anointing yangu ifikie wati, inarushwa hivi. Kwambia unatembea hapo kama mabawa na ushagongo kofi. Imani. Sasa hapa hamchapwi, hapa hamsomewi. Kwa nini msisapoti pastor? Kwa nini tusishukuru Mungu? Kwa nini tusiabudu Jehova? Kwa nini tusikae kwenye maadili mazuri ambayo inatupeleka mahali Mungu yuko? Tumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupea ushindi. Wapendwa, ni ushindi tumepewa. Sisimami hapa kwa sababu najua kuhubiri sana. Kuna watu wanajua kuhubiri kuniliko. Pastor alikuwa na marafiki wengi wako na mafuta kuniliko, lakini neema ya Mungu yatosha. Na ndio ninawaombea siku ya leo, tuwe na moyo wa kumshukuru Bwana in Jesus name. Inaonekananga ni ibada ambayo ina uzito kwa watu, lakini kwa kingdom ya Mungu hiyo ndio ibada iko na weight kubwa kuliko weight zile ibada zile zingine zote. Ibada ya kushukuru Mungu.
Yesu akauliza watu 10, niliwaponya ukoma, mmoja ndiye alirudi. Watu wengi mkiwa na shinda mnakuja kwa pastor kila siku, pastor nikumbuke, pastor niombee. Hata ukiwa umekumbukwa na wewe kumbukanga pa. Sasa wengine wakikumbukwa hawakumbukangi kwamba kuna mtu alikuwa kumbuka, washaondoka. Mimi nimehubiri miaka mingi, si tasia nimeanza. Huu ni mwaka wangu wa 15 kutoka nianze kusimama kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Kwetu hatuna miaka mingi kama ile mko nayo, lakini nilianza kuomba kuhubiri kitambo nikiwa chini ya mtu mwingine, na I thank God kwa sababu ya ile grace Mungu amenipea. Bwana Yesu asifiwe. Msichukulie ikiwa ni kawaida wapendwa. Watu hawa 10 waliondoka, mmoja ndiye alirudi kanisani. Watu wengi wakikuja hapa hawana nyumba, hawajaoa, hawana watoto, wako na shinda. Saa ile wamekumbukwa. Kama mwingine niliombeanga kitambo, Mungu akamuinulia kiwango kabisa, mpaka akampa uwezo wa kununua nyumba na akampea uwezo wa kujenga kwake. Sasa hii anaendanga na V8. Tulikutana na yeye nikamuuliza, brother, uliendanga aje? Akaniambia I'm so busy. Praise God. Nikamwambia inaeleweka, hii ni Nairobi ya kujitia moyo, lakini najua ni level. Praise God. Ya pili nikamuuliza kwa nini hukujangi church? Najua sasa niliona niende kwa level yangu. Sasa nikamuuliza siku hizi unaendanga wapi? Kwa Nelson Wairimu. Praise God. Mimi naendanga Karen. Kule kuko na harufu nzuri. Unajua tunaishingi dunia mbili nyinyi. Kuna wa Kenya na wenye Kenya. Kuna Nairobi ya juu. Hauwezi pita hii njia tumepitia hapa. Unajua ukikuja huku nakumbuka ushago. Praise God. Na hata ukileta watu huku wengine wanakuambia hii ndio Nairobi. Huku ni Nairobi. Hakuuliza matatu huku ni Nairobi. Lakini ni jibu anataka kunji. Maana vile anaona kwa TV ni tofauti. Bwana sifiwe. Na kama amewahi pata nafasi ya kuenda Nairobi ya juu, huko karibu na NSSF, ukienda huko adha inaendaka ikichange. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hiyo yote, sisi tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea neema ya kuwa kwenye haya maeneo. Bado kuna baraka zetu ziko hapa. Bado kuna Mungu kwenye haya maeneo. Bado kuna kule Mungu anatupeleka kama tuko kule juu. Tunaitanga Eastlando. Eastrad. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndiko kunatokanga watu wale wakubwa. Ndiko kunatokanga watu wako na ujuzi. Ndiko kuna majianti ya watu. Bwana Yesu asifiwe. So maeneo isikutatize na isikuwekee limitation. Wewe shukuru Mungu kwa hicho kiwango Mungu amekuweka. Naomba leo tuwe na moyo wa kurudi kwa Yesu. Tusiwe na moyo wa kutoroka kama wale 9 walitoroka, lakini mmoja akakumbuka kuna kitu ametendewa. Yesu akamwambia, nenda ukajionyeshane kwa mtumishi wa Mungu Musa, kama vile Torati imeandikwa. Ukikumbukwa na Mungu, rudi kwa mtumishi, rudi kwa madhabahu. Mahali ulibarikiwa, usiondoke, usitoroke, rudi pale, waambie mtumishi wa Mungu, nimekuja, tumuinue Mungu kwa pamoja. Hana alipokumbukwa na Samueli, alimrudisha kwa madhabahu. Wapendwa, juu mtainuliwa na wengine mumeinuliwa hapa, msiache Pastor Agnes, msiache mtumishi wa Mungu, msiache hii kanisa iteseke, msiache mtumishi wa Mungu angaike. Wacha vile unainuka uinuke na kanisa. Wacha hiyo level unaingia uingie level hiyo na mtumishi wa Mungu. Semeni, hakunituma nimtetee.
Lakini unajua tuko firundi moja. Si mwanasiasa anatetea mwanasiasa wenzake. Praise God. Si dhambi na si vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi tu katika jina la Yesu, tukumbuke ni Mungu ametusaidia na kutupa ushindi huu ambao wewe unaweza ona kai 7 years kuwa kwa huduma, kuwa kwa kanisa. Unajua kuna watu walifungua siku moja. Kuna rafiki yangu alifungua mwezi, tulifunguliwa the same day. Praise God. Alienda kwa maovasia akamwambia mimi nataka kufungua church. Overseer akamwambia ngojea, wewe bado. Akamwambia nisipofungua kanisa nitarudi nyuma. Overseer akamwambia utarudi nyuma, enda fungua uone kile mtu anaonanga. Akadhani amebarikiwa, amefunguliwa. Alienda mwezi. Hata mama hakumfuata mke wake. Mke wake alienda kanaiba. Jina la Bwana litukuzwe. After kuchapa miezi mingi ndiye alirudi. Kamwambia sasa kimeumana. Praise God. Akaambiwa nilikwambia ungojee ukomae ufike kiwango. Sasa mkiona mtumishi kama huyu, hawa watu wote wamekuja kumsikiza, hako na proof ameitwa na Mungu. Uko na kila sababu ya kushukuru na kujua uko mahali panafaa na mahali panastahili. Ni jukumu lako wewe uende ukazae, uanze kunena uzuri wa hii madhabahu. Na ukianza kuongea against this altar, ni kukutapika, wewe itakutapika. Ukienda against mtumishi wa Bwana, hata kama ako na upendo wa aina gani, akikuombea, hata kama ananena baraka, Mungu anaibadilisha inakuwa laana. Hiyo ndio hesabu ya Mungu. So kama unataka kubarikiwa, ongeanga vizuri juu ya madhabahu ile unashiriki na wale wanakulia katika kiroho. Sisi tunaongeanga mambo mazuri kwa Archbishop mahali popote tunaenda, maana tunakunywa kutoka kwake. Ni baba yetu. Neema ile ako nayo ndio tuko nayo. Kama ashauti vile mimi na shauti, sema amen. Neema ile my sister ako nayo ni tofauti. Mumuamini hivyo, na nyinyi Mungu amewaaminia, ndio Mungu kuja kwetu, mkuje kwetu. Simseme amen. Kwani mnasikia vibaya? Ambia naiba, shukuru Mungu vile ulivyo, maana ni ushindi Mungu amekupea. Tuko katikati ya mwaka wapendwa. Ni watu wangapi tulianza na wao na hawako? Ni watu wangapi walitamani kuwa kama wewe? Ni wewe nataka kuondoa hiyo mawazo ya malalamiko kila siku. Unaonanga Mungu hawezi, kila saa ukienda kwa Mungu, hata kwa kioo ulijiona asubuhi mpaka unaweza sasa hii sura inakaanga aje? Unakaanga vizuri, you are wonderful, fearfully. Si uangalie mwenzako mwambie you look smart. Na hakuna kama wewe. Na hakuna yule atatafutwa afanane kama wewe. Mwambie you are unique. Mwambie wewe ndiye wa baraka. Na ujipende vile uko, hata kama wewe ni mweusi kama mimi, black beauty. Mmeiona watu wanapelekwa kwa inaitangwa kwa model, watu weupe, hakunanga black people. Nairobi hii watu wanakimbizana na watu wanakaa kama Mwaura, tall, black, handsome. Sasa hakuna mama anapenda mtu mweupe, wanaume weupe. Na nyinyi vile mumeng'ang'ana kujibondoa mukae kama wazungu bure kabisa. Shukuru Mungu vile ulivyo in Jesus name. Ambia Bwana, ninafurahia vile nilivyo. Mimi najifurahia vile nilivyo. Wacha kujiongezea vitu zingine haziko, kama haziko haziko. Mpaka unadungwa shindano zingine kansa inaanza. Ni bandera ukae healthy. Kama ni manago unakula, Danieli alisema munipime. Mimi sitakula chakula cha mfalme. Sita ninajisi na chakula cha mfalme. Munipime na manago. Hata kama ni manago ulikula asubuhi. Nani anajua ni ulioga meno? Na hata kama ilibaki hakuna mtu atajua kama si sukuma. Si green ni green. Si hata marenge ni green. Si hata mandizi njachongwa ni green. Sasa nini inakusumbua? Ambia mwenzako feel free.
Na msikange kanisani kama mumekunjwa tafadhali. Hakuna mambo kama hiyo. Hii dunia ni ya Mungu. Hakuna mtu anasalimianga Mungu asubuhi alafu anaambiwa endelea proceed. Sisi zote tunaota jua ya Bwana. Na sisi zote tuko kwa umbrella ya Jehova. Sasa unatishwa na nini? Unajua kuna siku tulikuwa tunaishi kanyumba kandogo, my wife anakapanga mpaka naiba anasikia wivu. Na yeye anakuja kupanga hiyo nyumba hivyo. Ingiani maana ana hiyo. Si useme amen. Hakuna mtu anaanzanga juu. Si kila mtu kuna mahali anaanzia. Sasa wewe kwa nini unajichukia? Uliza mwenzako kwa nini unajichukianga? Ate huna pesa. Nani anakuambia pesa ni yako? Si pesa ni ya Mungu. Na miti ni ya Ndarugu. Inakuja tu inabadilishwa Kenya. Unaweza enda tu uchune miti hivi useme naibadilisha iwe pesa, na iwe. Tumepewa uwezo wa kuumba vitu. Shukuru Mungu vile ulivyo, my sister. Kuna saa zingine unajichukia juu ya hiyo nywele. Mpaka umejaribu kufunga kitambaa imekataa, umeenda ukatafuta zile bandika za kule. Unajua nimejua mama siku hizi, mimi ndio siku hizi najua kuna kuanga na hii kofia. Zamani sikuwa najua Pastor Agnes. Niliitwa mkutano. Naona wamama wanashika hivi nadhani anointing. Kumbe ni vichwa wanazuilia. Na wewe hata usipofanya anything tu ukichana nywele yako tu inaenda yenyewe. Inaenda tu yenyewe. Ndio nilijua kuna vitu feki. Nikawekelea mama hivi nikaona anakauka na kichwa, lakini power ikashuka. Ndio niliona kikitu kimeanguka hapo na mimi nikastuka. Sasa wewe ung'ang'ani. Bwana asifiwe. Pesa ya saluni ikikosa, enda ununue kitambaa kama ya my sister. Watu wajuange wewe ni mokorino stroke kitambaa. Lakini ukweli wewe si mokorino. Na sisemi hivyo kwa sababu ni life. Wacha kutishwa na hii life, atusumbukange ukose kushukuru Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Si yako smart. Si my sister yako smart. Sasa ukiamua iwe swagi yako, watu wajuanga mama wa kitaa. Sasa unasumbuka nini? Hata unafuria mzee hapo, mnakosana na si chakula amekunyima. Yaani pei pesa ya nywele. Hata sitaenda kanisani leo Bwana, unajua hata wewe kichwa yangu vile iko. Unaweza amuka asubuhi ya nywele ikute kwa kitanda. Na ninaomba isiwe hivyo in Jesus name. God forbid. Bwana Yesu asifiwe. In short, nataka kusema ya kwamba we have a reason to worship the Lord. Kuna area nyingi sana Mungu ametupia ushindi kwenye maisha yetu. Nagusia tule tu area ambayo sisi tunadharau wingi kwenye maisha yetu. Unaona huyu mke wangu, kuna zamani nywele yake haikuwa inamea. Huyu mnaona. Zamani. Leo inameanga vizuri. Praise God. Nilimwekelea mikono nikaambia nywele zake kutoka leo, wewe nywele, mama urembo wake ni nywele. Na silisikia. Praise God. Muujiza ukafanyika na ako hapa ninaongea kuhusu yeye. Praise God. Mungu akafanya. Sasa ni wewe tu ninaambia wacha kujisumbua na mambo mingi. Tuwe na moyo wa kumshukuru Mungu vile tulivyo in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko imetuambia tumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa ushindi. But thanks to God who give us the victory through our Lord Jesus Christ. Number 2, kuna jambo lingine liko pale. Ukiangalia katika Psalms 50 verses 23, kuna mtu amefika pale? Tuseme amen ukifika. Tuko wengi sasa, hata mimi niko pale. Ukisoma Psalms, wacha tuanzie 50 mstari ule wa 23, alafu tutasoma 14, tutarudi nyuma hapo baadaye. Anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anitukuzae. Wonderful word. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anitukuzae. Sasa Mungu anahitaji tumtolee dhabihu ya kushukuru. Utenge muda wako, utenge kitu fulani, useme mimi kwa sababu ya watoto wangu kumaliza school fees, Bwana nimekuja kukushukuru. Mungu umenisaidia kutoka Januari, kuna mahali umenifikisha.
Maana dhabihu ni kitu kiko na uzito. Dhabihu ni kitu kinakugharimu. Na kwa sababu sasa hatuwezi toa damu kama Yesu, na hatuwezi tukakufa kwenye msalaba, ni nini ingine Mungu anadimandi kwetu? Ni dhambi gani unaweza jiosha na damu yako? Biblia inasema hakuna damu ingine inaweza ikatolewa ituoshe dhambi zetu isipokuwa ile ya Kristo Yesu kwenye msalaba. So hakuna kitu tunaweza inua ilingane na Mungu. Not unless tukuje na dhabihu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yale ametutenda, na kuonyeshana ukuu wake na kuonyeshana matendo yake. Na ninafikiria hapa hakuna mtu ana kitu anaweza inua mbele za Bwana. Anaweza sema ya kwamba hakika Mungu, kama sio wewe, umbali huu hatungekuwa tumefika. Wengine wetu tumetishiwa tuishe, tuhangaike, lakini Mungu ametusimamisha. Kwa nini tukuje kwenye madhabahu na malalamiko? Kwa nini tuone hakuna kile Mungu ametenda? Kwa nini tusione ukuu wa Jehova? Uko na wazazi wote, huwa unawa appreciate. Huwa unasema asante Mungu kwa kunipea baba yangu na mama yangu. Siulize wale waliachwa, ili ujue ya kwamba kuna different ya wewe uko na wote. Bwana sifiwe. Unajua kuna mtu alitamani kusabu Mungu akaanguka kwa mikono mibaya ya watumishi wabaya mpaka akachukia kazi ya Jehova. Sasa hapa hata hujawahi tishiwa, haujawahi ambiwa vibaya, ni baraka tu. Hata usipobariki mtumishi wa Mungu anasemanga Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatetee. Bwana Yesu asifiwe. Unachukulia nikawa. Neno la Mungu linasema katika Hebrews chapter 7 verse 7, mtu mdogo hawezi akabariki mtu mkubwa. Mtu mkubwa ndiye anabarikingi mtu mdogo. So pastor wenu akiwa mtu mkubwa ataachilia vitu kubwa kubwa, lakini akiwa na stress ataachilia ma stress. Sasa mnataka awe na stress ama mnataka awe mkubwa? Si tutamfanya awe mkubwa? Hivyo ndivyo neno la Mungu linafanyikanga. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka mzee wako akuwe na stamina kama wangu, sasa my wife ndiye ananitianga moto. Saa ingine nasikia ninaisha, narudi mzee Mwafrika. Sema amen. Anaambia mtu wa Mungu usisahau vile tuliambiwa na Bwana. Jipe mo. Wewe niko nyuma na ukishindwa na kusukuma tutasonga tu. Anakuta at least. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kutiana moyo na kushukuru Mungu kwanza. Unakumbuka kule ambako umetoka. Daudi ili ashinde Goliathi alikuja na maneno matamu, akauliza Mungu na akaambia ndugu zake na akaambia Sauli, kama Mungu ulinishindania kwa makucha ya simba na ukanishindania kwa mikono ya ndobu, inaitwa dubu, duba, unaita duba, hata kwa huyu Mfilisti utanipigania. Na mimi nimekuja kukuambia siku ya leo, kule Mungu amekutoa, kama ni yeye amekushika, ametuondolea dhoruba ya korona, amepigana vita vyetu. Kule tulitishiwa, kule tuliambiwa hatutaenda, na leo ametufikisha. Hata leo atakuinulia kiwango in Jesus name. He is the same today, yesterday and forever more. Kwa nini uwe na uoga? Kwa nini uhangaike? Daudi hakushinda vita kwa sababu ni mzoefu wa vita. Alikumbusha Mungu ushindi ambaye alipata. Mungu amepigania kanisa mwaka moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Tuko mwezi wa saba, mwaka wa saba. Hata hiyo miaka mingine hatawashindania. Hata wewe utashindaniwa, hata wewe utainuliwa, hata wewe mahali umetamani kuingia siku nyingi. Leo nimekuja kuondoa uoga. Ambia mwenzako, wewe ondoa uoga, ile ambayo inakuzuilia kuenda mbele. Ndugu za Daudi walikuja wakamtishia, kimbelembele yako wewe unashindana na huyu mtu ni mzoefu, Mpaka mfalme akamvalisha mavazi aende akubaliane na Goliathi. Goliathi alikuwa na vidole 6 za mkono na za mguu. Alikuwa njitu, ilikuwa inasimama hivi, Waisraeli wote wanatawanyika. Akisimama wanatishika. Kama vile kuna vitu tu zinakutisha, mandeli inakutisha, kuna kasimu tu ukiona unasema wa, mimi sishukui, inalia inalia. Leo nimekuja kukuondolea hiyo kiuoga. Mzee akichelewa, ukikumbuka mahali mlipatana, alikudanganya siku ya kwanza, unakumbuka anadanganyana, anadanganyana. Acha mauoga. Praise God. Wacha nini? Enda uchukue loan. Si useme amen. Enda kwa banki, vaa suti, na kama una suti vaa vizuri. Kanyanga kama mama na ubebe mbagi vizuri, usibebe hivi. Beba hivi. Hallelujah. Kanyanga smart. Enda kwa manager. Hakikuona hivi tu anaona unaweza pata pe. Lakini mauoga siku nyingine, hebu nipe bagi yako. Makutana na mama wala nenda. Ni banki ya nani utapewa pesa? Hata mkora akikuona tu anajua hiyo haina kitu. Praise God. Lakini kuna mubebere. Kuna nini? Mubebere wa kubeba nini? Suri ya mbali. Hallelujah. Na unajize. Na kama uko na kakiatu kanjuu, kuna mwenendo wa kanyanga vizuri vizuri, na kama inawezekana maiwo kwa mondoroka. Uone kama kwa banki kabla upange laini utauliza manda, excuse me, utaambiwa habari. Hapa mtu ambiangu habari juu ya vile amejiwe. Si useme amen. Tumeikara na yogo tukiududo tu. Alafu mzee wako akienda huko anakutana na wadada kama ni wa Nairobi ya juu, akikutana na, unajua kuna wadada wanaendanga hivi, unaona kama wanaambia upepo ondoka. Pepo ondoka. Wanaoka mweleo, unaondokea huyo juu juu ni na but ule wa River Road tu unaenda hivyo tu. Naomba tubadilishe siku ya leo Jesus name. Maana lazima tuinuliwe kiwango. Siku ya saba ni ya kuinuliwa kiwango. Siku ya saba ni siku ya completeness. Mashinda yale yote tumewahi hatutayapitia tena. Maaibu tumewahi pata hatutapata tena. It is the day of completeness. May the Lord complete your needs. May the Lord meet the needs of your life. May the Lord complete whatever you need. Your project is complete in Jesus' name. Hata maono ya hapa yale yamekamilika. Kila mko nacho kikamilike. Sema no delay in my life. No stagnation in my life. No defeat in my life. From today, I change my life. I change my attitude. From today, I'm not the tail. I am the head. I am the head. I'm not a beggar. I'm not a beggar. Oh. I'm a rich man. Oh. I'm a tycoon. Oh. Can you appreciate yourself and clap yourself from today and say, I'm a tycoon? Behave like a tycoon. Oh. Behave like a tycoon. Oh. Tycoon is a rich man. Yeah? Ambia mwenzako niangalie vizuri. Unaonaje? Praise God. Pia mtu haifai. Mwambie tuko church. Praise God. Nikinywe. Bwana asifiwe. Hata kama simu si ya maana, kuna kama zinauzangwa pale River Road. Unaiweka. Mimi ili nipate smartphone nilikuwa naenda na simu mkebe.
Lakini simu ya ukweli ni kabambe. Bahati ya saini ya ukweli. My wife ni mshuhuda, nilichukua ya my brother ndio alibarikiwa mbele yangu na smartphone. Praise God. Wakati zilitokea yake ikavunjika, ikakataa kuongea. Sasa nilikuwa naenda mbele ya watu nimeishika kwa imani, lakini ukweli ikipigwa ni kale kadogo ninatoa. Mtu akiniuliza namwambia hii ni ya kuongea, hii ni ya pesa. Na mpaka wa leo sijaitupa kabambe. Kana kuanga ka M-Pesa ndiko nimeweka laini za banki. Si useme amen. Kuwa na ufunuo wewe, usishinda shinda ndo hapa. No defeat. Mimi sishindangu, my wife anajua. Mimi ni tabia ya wale watu wa sindangwe. Na kama wewe ni wa kushindwa usikuje hapa. Maana Mungu si wa kushindwa. Mungu hajawahi shindwa. Hata kama hali iendi vile unataka, Mungu ashindangwi. Usikubaliane na hali. Kataa hiyo hali. Wewe ishi hali ya Mungu. Hali ya Mungu imesema sisi tumebarikiwa. Sisi hatujalaaniwa. Hali ya Mungu inasema kesho yako. Si umwambie naiba, kesho yako ni kubwa kuliko leo. Mkikuyu alisema aje? Kukula vibaya imaanishi kesho utakula vibaya. Sasa kwa nini ujichukie na ukatae kushukuru Mungu juu ya leo? Si appreciate Mungu mahali huko. Si wengine mnalalia kitanda. Si wengine mnajifunika. Mimi nililelewa nikijifunika na gunia. My cousin namwambia ingia mbele. Na mimi naingia pande nyingine. Na asubuhi naamuka. Na tulisoma. Na tumekuwa watu wakubwa. Tukikutana tunakutananga pi pi pi. Si useme amen. Sasa kulala kwa gunia na ile kitanda nyinyi mliikuta. Kuna kitanda mlikuta? Hata mkikosana na mama usiku mtapendana. Unakuta tu kitanda itawaleta pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnalala lakini kuna masaa itafika mjikuta nyote mko pamoja. Sasa tulikuanga na hiyo kitanda ya zile mibanda. Na mattress ilikuwa ni manguo zile ambazo zimeisha. Mnazikusanya mnaweka, halafu mnashona. Wacha kunguni ziingie. Shauri yako. Sasa wengine hata hamjawahi umwa na kunguni. Unasikianga hata inzi ikikuja tu unasikia ndio hiyo, ndio hiyo. Na kama wewe ni mweupe ikikuuma unaachangwa alama na kuwa black. Sasa wengine hakuna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tulisoma Route 11. Mimi nimevaa kiatu juzi. Bwana asifiwe. Na hatukuwa tunapikiwa shuleni. Tunaenda lunch nyumbani. Unakuta kikufuri kikubwa. Praise God. Tu anasikia vibaya. Halafu sasa hivi umeenda kwa wenyewe hapo, anti yako ndio huyo ndio imeiva, anakuambia mamu yanu amekuja na kuita. Na aniiti ni kunifukuza, ananifukuza nisikule. Mtu anafiru vibaya. Halafu hapa Nairobi yake unakula chakula unatupa kwa dustbin. Halafu haki ukiambiwa ushukuru Mungu ukumbuki hiyo history. Ndio ninawarudisha kidogo nyumbani. We have a reason to worship the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Najua maji ya Nairobi ikikuja inabadilisha watu, wanaona kama mlizaliwa Nairobi, lakini kwenu ni kwenu. Ambia naiba ushago ni ushago. Si hata sasa hivi wengine tukiamua tuende kwenu utatuambia tungoje goje. Juu unajua mambo vile iko. Hata choo si kama hii. Nikangunia na tumawe. Si ushago tumetoka huko. Tuache kujiringa hapa na tukushukuru, tuabudu Mungu kwa serious. Tujue kuna mahali tumetolewa na njaa. Acha kuringia watu. Praise God. Tunauliza juice, maji, sausage, kuku. Kuna siku hizo vitu hazikuwa. Praise. Ulikuwa unaamuka na ugali ile ililala jana na ni ya unga ya ordinary, si kavagara. Hakukuwa kavagara hiyo wakati. Kavagara ni ya juice na hostess. Bwana asifiwe.
Na kuna possibility kitoweo ni chumvi. Na kama mama yenu ni mwerevu sana, ako na ufunuo, akaange kitunguu, ukule ugali imekaangwa. Alafu hapa pastor akikwambia tuinulie Bwana mikono juu, unashindwa mikono inainuka ya nini? Sasa tuko na sababu ya kuinua mikono ama hatuko na nafasi? Kiburi tutaweka chini ama hatutaweka? Tutaabudu Mungu bila shida yoyote. Hata kama hakuna taasisi tunaweza lala chini. Tuambie Bwana inuliwe, tupige magoti, tuwe tunakuja prayer center hapa kwa wiki, unaomba hata siku mbili ama tatu bila kuangalia kitu yoyote. Hata kama una mahitaji unakuja kumwambia Mungu, nimekuja kukuambia asante kwa sababu ya vile mimi ni life tu nataka kuonyesha kuna mahali tumetoka. Na kama Mungu ametutoa huko, unajua kuoga, umejua kujiangalia kwa kioo. Zamani mwenzako ndiye alikuwa kioo. Unaona niko aje? Niko aje? Anakuambia uko sawa. Bwana asifiwe. Mungu atupe neema in Jesus name. Wewe si mkia. Na leo nimekuja kuondoa uoga yote inakutisha kwenye maisha yako. Ambia mwenzako sina uoga tena. Situsome neno lingine. Before tuende hapo, hebu turudi hapo 15, 50 verse 14. Bible inasema mtolee Mungu. Psalms 50 verses 14. Psalms 50 verses 14. Psalms 50 verses 14. Ayo pastor, sijaribu masaa. Niko sawa? Okay. Biblia inasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Ambia mwenzako mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Imagine Mungu ana demand shukurani ndani ya maisha yetu. Ni vizuri ile bahasha ya Thanksgiving inanga watu wengi. Bahasha ile inakuanga mbize hapa kanisani ni ya tithe na labda ya tumambo twingine. Lakini Thanksgiving, hata mkiangalia zile bahasha zimetolewa hapa, nafikiria ni mpya sana. Lakini hata hivi sometimes ni chafu kidogo juu ya kusukumwa na kuambiwa sana na kutishiwa kidogo. Bwana asifiwe. But Thanksgiving, it's rare. Praise God. Naomba Mungu atusaidie siku ya leo tuwe na moyo wa kumshukuru Bwana. Tukiingiwa na hiyo moyo na hiyo spirit, kuna level tutaingia katika ulimwengu wa kiroho. Kuna baraka hatutang'ang'ana kwenye maisha yetu kuzipokea. Zitakuanga automatically. Mimi nilijua hiyo siri wakati nilianza ku appreciate my wife. Hata afanye kitu kibaya, siwezi muonyesha amefanya vibaya. Huwa ninamwambia kwamba congrats. Lakini ninajua mahali nitakamatia yeye. Baada ya siku nyingi ndio nimwambie, na kuna kakitu ulifanya, ninaomba ukirekebisha unaweza kuwa mzuri. Lakini hapo hapo huwa ninampea mtisha, umefanya vizuri sana. Mungu akubariki. Hiyo chakula ni tamu. Kuna chakula nikimwambia nitakuta kwa mwezi nimeikula mara tatu ama mara mbili, kwa sababu aliona ninapenda hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiona kuna kitu sijafurahia, hata kifanya. Praise God. The same same naye kwa Mungu wetu, tukikuja kwa shukurani kwa mioyo yetu kila wakati, hata Mungu akikufanyia kakitu kadogo kale kanaonekana kwa macho ya mwanadamu ni kakitu hakana maana, lakini kwako umechukua hiyo kitu iko na value, umekaweka value, umekaweka madoindo kwa Mungu, umuonyeshe Bwana, sichukulii ikiwa kawaida. Mungu atakuwa anakuja bila kusukumwa, bila maombi mengi, bila fasting nyingi, bila kutishiwa. Mimi ninaomba tufike kanisa level ambaye hatutishiwi hata kutolea Mungu. Yaani uone ni haki yako kusabu Mungu na mali yako. Naye Mungu akiona hivyo ataanza kutubariki. Ugumu wetu na uzito na pia tumelelewa na setup ya mind vile imewekwa ndio inasababisha Wakristo tusibarikiwe. Nimesikia kama mtu kadebo worship kalikuwa kanaongea kanasema, sasa unajua nyinyi mumeokoka, lazima muombe Mungu ni kama mnamusii. Sisi master hatumuombangi, huwa tunamwambia anatupatia. Sasa unaniambia niokoke na mimi pande ile nyingine nikitaka kitu nasemanga tu nipewe, mimi napewa. Hata Kama tu ninajua ya kwamba huko si kuzuri, mimi yes, hakuna kitu nataka hapa duniani nikose. Mnanishika? Sasa alikuwa anaambia, ana challenge yule alikuwa anamuonja, anamwambia, nyinyi kama Wakristo mnakaanga kama mnaomba Mungu sana, mnamsii sana. Ndio Biblia inasema Suleimani akafunuliwa jambo hilo. Akasema vizuri, nimeona watumwa wanatembea na mafarasi, wakubwa wanatembea na miguu. So baraka zile sisi tunafaa kuzipokea zinabadilishwa kwa sababu ya kutojua kwetu. Maandiko inasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Praise God. Yesu akakuja akaambia wanafunzi wake, mwapotea kwa sababu hamjui maandiko. Na hata kama mnajua maandiko, hamjui nguvu iliyo katika maandiko. Kuna Mkristo lakini Mkristo kwa jina, but haishi Ukristo, akai Mkristo, uko photocopy, wewe si original Mkristo. Na siku ile utajijua. Ndio Bible wakati Mungu wa mimi aliniita, aliniambia, tell the people the truth. When they know the truth, the truth shall set them free. Tena hapo chini inasema indeed. Kabisa. Ukijua kuomba inafaa, hiyo ni ukweli umejua. So utasukuma kuomba. Ni haki yangu niombe, maana niko na ukweli. Ni vizuri kuomba, maana Yesu alisema tuombe tusije tukaingia kwenye majaribu. So usipoomba possibility utaingia kwa majaribu. Haya, maandiko inasema atoae ama mkono unaotoa ndio unaobariki. Sasa usipokuwa na hiyo no ama hiyo ukweli ya kwamba nisipopeana sitabarikiwa, so utakaanga tu na utabarikiwa, kwa maana kuna ukweli hauna. Lakini kama uko na ukweli utatoa bila kusuku. Mnanishika? Bible inasema enendeni kwa wakati mkiukomboa muda, maana siku tunazoziishi ni siku za hata. So lazima uwe mtu wa kujua kutumia saa na kujua timing ya Mungu kwenye maisha yako. Usije ukaraumu Mungu kwenye maisha yako. Ukijua ukweli wa kutumia masaa, hautakaa mtu ambaye amefungwa. Kuna kaukweli unajua kwenye maisha yako. Na ndio ni vizuri kujua kuna pati ya Mungu na kuna pati ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 7:7 inasemaje? Ombeni na nyinyi mtape. Kumaanisha usipoomba utapewa. Bisheni mtafunguliwa. Ukikaa nje, yule ako ndani hatajua kama uko nje. So ni jukumu lako ukuwe na ukweli ya kwamba nastahili nibishe ili nifunguliwe. So kuna baraka zingine kanisani unaweza ona watu wakitembea tu wamebarikiwa kwa sababu ya kujua ukweli. Na ndio mnaona watu wale wameanza kujijua. Shetani huwa anapigana na wao sana wasijijue. Shetani hapiganangi na baraka zako, anapingana na wewe usijue ukweli. Maana anajua ukijua ukweli. Hata Mswahili alisema mwerevu akierevuka mjinga ako wapi? Sasa shetani anajua ya kwamba ukijua neno la ukweli, doctrine nzuri, saundi nzuri, mahali unaelekezwa, anajua akikukamata kuna reba utaenda. Imagine mtakuwa mnajaza magari hapa. Imagine mtajenga kwenu. Imagine mtanunua mashamba huku. Imagine kuna mahali mtaenda. Lakini kama hamuna ukweli, utakuanga tu unasema pastor ndiye anabarikiangwa peke yake. Sisi ni kusaidia yeye, tunasaidia. Utasaidia kama utaerevuka. Si useme amen. Na ndio nimekuja niwafungue mawazo. Muanze kuona Mungu na ukubwa. Usione Mungu mchache. Bible inasema jinsi mtu ajionavyo hivyo ndivyo ali. Mimi naomba mjione vile Mungu alivyo. Mungu ni wa kushindwa. Mungu ni wa kulemewa. Mungu ni wa mang'ang'ano. Mungu ni wa vitisho. Mungu ni wa upendo. Sasa kama ni wa upendo, si anakupenda? Kwa nini ukuwe na uoga kwa maisha? Tuishi kama Mungu wetu. Ukienda kwa Njomo wa president wetu, Njomo anakuanga na escort kama baba yake. Maana mtoto wa mfalme ni mfalme. Si useme amen. Sasa wewe mfalme wako ni nani? Ni mateso.
Shaitani nitakusema kwa baba nitazigema. Hiyo ishapitwa na wakati. Utamsema saa ngapi? Saa ngapi? Know the truth and the truth shall set you. So leo tuwe na truth. Tujue, tuwe na ukweli wa kujua ni vizuri tumshukuru Mungu. Amtoleaye dhabihu za kushukuru ndiye amtukuzaye Bwana. Mtoleeni dhabihu za kushukuru, mtimizieni aliye juu nadhiri zake. Verse 15. Ukaniite siku ya mateso. Thanksgiving inatutetea siku ya mateso. Maana kila mtu ako na siku ya mateso. Kuna mateso imewekwa mbele, lakini juu ya thanksgiving, dhabihu ile umeinua. Wakati tunaruka mwaka, usiwahi ruka mwaka kama una kitu ya kujikamatia mwaka. Wakati tumefika katikati ya mwaka, mwaka inakamatangwa mara tatu. Januari fasting, Disemba na mwezi wa sita huu ambao tuko. Ukipata hiyo ufunuo, maana katikati ya mwezi wa sita na sita kuna geti huwa zinasimama, zikuzuilie, zikupinge. Na ndio sasa na wewe kama una ufunuo, maana kingdom of God is about revelation jamani. Hii dunia kama una ufunuo, kama una hekima ya kiungu, you cannot serve God blindly. Hivyo tu kiududho. Hata ulikuja kanisa juu hakuna mahali unaenda. Hata leo juu ni Sunday, hakuna kitu kama hiyo. Lazima uwe na revelation. Kwa nini ninaenda kanisani? Kwa nini niitanishwa na hiyo madhabahu? Kwa nini Mungu umenipa hiyo grace? Kwa nini niwe hapo? Na huku nituma Full Gospel, haukunituma Catholic. Hizo vitu ndizo zinaendaka zikikufungua macho. Na ndio shetani hawezi penda ufunguliwe hiyo macho. Anataka tu ukae kuwa blank hivyo tu. Tukikuja hapa sasa, unajua ni kubaya, economy ni mbaya, Uhuru ameharibu, na wewe unashika hiyo line. Uhuru ameharibu sana, hata hakuna kitu inaendelea. Sasa umeingia kwa pepo ingine ya kulaani president. Na Bible inasema anenaye kinyume cha president mikono yake itaipata pesa. Si mpate ufunuo, huwezi laani mfalme. Hata tukiongea vibaya juu yake, ni Mungu ametupea na alitupea kulingana na mioyo yetu. Na hata sasa tusipoomba tutapewa mbaya kulingana na mioyo yetu. So ni tuombe Mungu atupee ule ambaye anataka na tubadilishe mioyo yetu. Pata ufunuo in Jesus name. Sema amen. Biblia inasema kuna watu wanne huwezi ukalaani kwa maisha yako: president, mama yako, baba yako, mapasta. Hata uongee vibaya, hata mushikane. Ona mururungane uria oinire kauni oi. Mumurume. Hakuna ama baba, ninaomba mchungaji mchenji. Hiyo maombi anaomba siku hizi iwezi. Mkubwa hawezi, mdogo hawezi akabadilisha mkubwa. Ni mkubwa anabadilisha mdogo. Sasa tunaweza toa president kwenye kiti ya pale yako. Ni president na bado mnakopa na bado barabara zinaendelea. Mupende msipende. China lazima ipeane pesa na mlipe juu ni president. So muondoe hiyo upuzi. Bwana asifiwe. Tujue Bible. Bwana asifiwe. Ujue ni Mungu anakupea unga, si president. Lakini amekupea hewa ya kutafuta unga. Maana kama hatungekuwa na amani nchi yetu, hatungekuwa tunapata kitu ya kutafuta unga. So tu appreciate Mungu juu ya amani. Hata nchi yetu hatuombi tukua tumejificha. Mimi nafuatangwa na watu Saudi Arabia, nafuatwa na watu nchi zingine zile ya watu waombi. Mtu ananiambia, "Pastor, niko kocho. Ninaomba tu nena neno moja, nena neno moja." Na hapa Kenya tunacheza. Ati kutoka aende huko Saudi Arabia, kutoka ile siku iliingia, miaka 2 itaisha kama hajawahi ona jua. Na ni pesa alienda kutafuta. Hata anasema yeye nje ajuangi vile inakuanga. Anajuanga kitchen, hapo table room na watu wale anahudumia. Halafu wewe unacheza cheza hapa. Na unasema hakuna Mungu. Tuko na reason ya kushukuru Mungu ana hatuna. Kuna kitu ninakusaidia, mtanikumbuka hata kama siwapei mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Atoe dhabihu za kushukuru ndiye anitoleeni dhabihu za kushukuru.
Mtimizieni aliye juu nadhiri zake. Verse 15, ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Unaona wale wametoa speaker hapa, uko na haki ya kuenda mbele za Bwana. Mungu, ninaomba unilipie deni. Unakumbuka kuna siku nilisimama na kazi yako. Ni vizuri tuwe na ufunuo ya kuletanga vitu zingine kwa madhabahu. Sisi kuna dada kwetu hatukuwa na podium. Na huyo dada alikuwa anakuja kanisani wakati nilikuwa nimeanza kanisa. Tulikuwa tunatoa 20 bob ama 30 bob. Tukianza kanisa pesa ilikuwa inatolewa 150 na viti tulikuwa tunakondisha 300. So itabidi nikope 150 ingine ili viti tuweze kufanya nini? Wachungaji hutoka mbali kama mchanga ya nini? Nyamaza tu. Ndio. Bwana asifiwe. Sasa dada akapewa mzigo, alikuwa anauza makaratasi kabla ifungwe. Alikuwa anakuja kila Wednesday na kila Friday. Sasa akikuja ananiletea 1000, ananiambia hii ni tithe na hataki kuokoka. Sasa unajua niko na doubt kama atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alienda tu akimpea hivi akimpea hivi akimpea hivi. Siku moja alikuja akaniletea 80,000. Tukiwa kwa barabara nikaambia mke wangu, Mungu ainuliwe, Bwana wa mabwana. Tumeona Mungu na kuna podium zinauzwa pale, tuende tuulizie. Tukaenda tukaulizia, tukaambiwa 10 na. Tukaenda tukawaambia tumewaletea deposit, mtutengenezee kama hii. Lakini si kama hii tunatengenezewa ni pesa, tunataka ingine ikikuja. Hata kama tungekuwa na hiyo pesa tungebeba hiyo si. Tukaenda tukaacha hiyo pesa hapo. Huyo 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 dada tu. The following day akakuja akaniambia leo ni kuzuri, nimekuja kutoa tithe. Akakuja akatoa, nikamuuliza na uokoki? Hii kitu achana nayo pastor, wewe acha tu niabudu Mungu, achana na hii kitu. Mimi kutoka nianze kutoa hapa naona mambo inabadilika. Nikamuuliza sasa unarimia na mimi? Hapo ninaenda nauliza Mungu maswali. Kwani Mungu unabariki watu hawajaokoka aje wewe na mimi unibariki? Unitumie watu kama hawa. Hakuniongelesha. Praise God. Mimi nikaenda, pesa ikatosha, tukaendea podium na my wife. Kutoka hiyo siku vile niliweka hiyo podium hapo, tulienda tukainenea na mke wangu. Tukaambia Mungu, Mungu tumeitisha huyo dada na hii podium ya kwamba ndiyo itakuwa inamtetea kwenye maisha yake. Na kama kuna vita anapitia kwenye maisha yake, pigana vita vyake, muonekanie. Tukanenea ile podium na masaa yangu imeisha. Praise God. Mnanishika? Tulipoombea ile podium, niliona dada amekuja Sunday akitoa sadaka, nikamwambia usitoe leo, unaweza ukaokoka. Akaniambia eh. Bwana asifiwe. Mungu akamuokoa. Na tumetembea naye safari mirefu. Siku ile aliokoka, kazi ya makaratasi kukatangazwa, kukaambiwa hakuna kuuza makaratasi tena. Akaja akilia, nikamwambia usilie, Mungu lazima atakufungulia mlango. Unaweza kuwa si kumuonyesha kuna kitu amefanya, lakini niliomba tu nikaambia Mungu, Baba, kumbuka huyo dada, ni neno hili nilisoma mbali, ukiniita siku ya mateso nitakuokoa na wewe na utanitukuza. Hiki kitendo mumeona tukitenda hapa si ujinga. Ni wewe nilikuwa nataka kukuingiza kwenye agreement na Mungu ya kwamba siku yeyote utakuja, hata kama ni chuma ni wewe ulinunua, kuja uishike uambie Mungu nikumbuke kwa sababu ya hii chuma. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu ni Mungu huwa anaangalia. Atakukumbuka kwa sababu yako kakitu ulifanya. Hata kama ni microphone umeleta katika nyumba ya Bwana, hiyo microphone inaweza kukutetea siku zote za maisha yako. Mumenishika vile ninaongea? Hata kama ni waya umenunua, hiyo waya inaweza sababisha watoto wako wasihangaike, wasiteseke kwenye maisha. Niko na rafiki yangu alienda akapeana shamba ya kanisa. Akienda nyumbani kwao alipata accident kubwa sana. Gari yake ilikuwa kubwa, Prado, ilikuwa mpya kabisa. Alikutana na muhindi wakagongana, muhindi alikufa hapo hapo na gari ikaisha. Mtoto wake alikuwa kwa kiti hapo. Mtoto hakuguzwa mahali, mama aliguzwa tu mkono. Kitu alikumbusha Mungu akiwa kwa hiyo daraja wakipatana na accident. Aliambia Mungu, sijamaliza kazi yako. Na ukumbuke kama kuna kakitu kandogo nimewahi kukufanyia katika nyumba ya Bwana.
Uniokoe na haya mateso. Neno hili katika Psalms 50 verses 15 inasema, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Si ukuwe na kitu katika nyumba ya Bwana utakuwa unainua. Si ukuwe na alama, kuna kitu katika maisha yako kitakuwa kinakutetea kwenye maisha yako. Kuna mzee mmoja alipitia mambo mazito sana, familia yake ikawa na magonjwa, madeni, wakataka kuchotwa. Yeye ndiye alikuwa amejenga kanisa ya PCA akiwa peke yake, mawe yote ile alipeana. Alienda akashika ukuta. Akaambia ukuta, wewe utanisikia. Pastor alisema mtu atatoa mawe ama kitu chochote katika nyumba ya Bwana atakuwa anakumbukwa. Wewe mawe unikumbuke. Hata alikuta watu wamekusanyika, walimletea 12 million na yeye alikuwa anadaiwa 4 million. So Mungu ni God of multiplication. Mungu si wa minus. Mungu wetu is God of addition and multiplication. May the Lord multiply you from today. May the Lord add you from today, Jesus name. Pata ufunuo na usikuwe na wasiwasi ya kutumikia Mungu. Ukiniita siku ya mateso, na mimi nitakuokoa. Philippians chapter 4. Wa Filipi 4. Tutaangalia mstari ule wa ndani, ni mstari wa 6. Praise God. Are we together? Philippians chapter 4 verse 6. Inasema msijisumbue kwa neno lolote. Mimi nimekuja kuondoa masumbufu yenu kuanzia siku ya leo. Kama uko hapa kuna kitu kinakusumbua, God is in control. Hata kama umeenda kwa hospitali ukaambiwa ya kwamba hizo dawa umetumia ndizo za mwisho, huyo ni mtu aliongea, si Mungu aliongea. Hata kama kuna ripoti ilitolewa kwenye maisha yako, unasikia kabisa inakusumbua, hata umepewa notice ya mahali unaishi, wewe usijisumbue. God is in control. God is in control. Something gonna happen. Kuna kitu Mungu tu anakuja kufanya. Praise God. Maandiko inasema ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali praise God, bali katika kila neno kwa kusali. Kwa kufanya nini? Kusali ni kufunga. By fasting. Jifunze kuomba ukiwa unafunga, maana kufunga ni neno moja na kuomba ni neno lingine. Sasa Bible inasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kuomba na kwa kusali. Bwana asifiwe. Pamoja na kushukuru. Ambia mwenzako pamoja na kushukuru. So maombi, kufunga ni lazima iambatane na kushukuru. Na ndio tuko hapa siku ya leo tumuinue Jehova kwa sababu ya matendo yake. Kwa sababu hii kazi tuliombea, tumeomba, tumefika pale, tumefika sasa, tumeona matunda. Leo tumekuja na neno lingine la kumwambia Mungu ni asante kwa sababu ya umbali huu ambao ametufikisha. Wakati wowote wana wa Israeli walikuwa wanapiganiwa vita, walienda wakaambiwa na Joshua, na mnaenda mnaweka mbekon. Na mnaulizwa, mkiulizwa ni za nini? Kumbusha watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni mbekoni tunaweka siku ya leo. Kwa wale mmekuja juzi hapa, ya kwamba kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunakwenda, bado safari iko mbele. The far tumefika, our God is Ebenezer. Ebenezer means neno hilo ni kuendelea. Hapo tumefika ni wewe, na sasa juu ni wewe, kuna kwingine tunaenda. So you are Ebenezer. Lazima tuwe na moyo wa kushukuru Mungu. Praise God. Sasa anasema ya kwamba haja zenu, haja, but your request, praise God, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na nini? Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu zenu katika Kristo Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuanzia siku ya leo nimekuja kukuambia mahitaji uko nayo. Tunaposherekea anniversary ya 7th year, haja zako, Ile umetamani kutoka Januari mpaka hapa tumefika mwezi wa 6, Mungu akutimizie kuanzia siku ya leo. Nimekuja kukuondolea mafadhaiko. Nimekuja kukuondolea uoga. Nimekuja kukuambia Bwana atakutana na hoja ya moyo wako. Kama wewe ni mgonjwa, pokea uponyaji. Kama kuna mahali unataka kwenda, wewe enda. Ule mlango hukufunguka, sasa nimeufungua. Level hujawahi ingia, sasa anza kuingia. Kile hujawahi pokea, pokea. Miezi hiyo ilikukataa, ninaomba mwezi wa 6 utakukubali. Hiyo miezi 6 imebakia itakupendelea, itakuzalia matunda, haitakukataa. Mchanga utakukataa, watu hawatakukataa, baraka hazitakukataa, pesa haitakukataa, watu wenu hawatatukataa. Kama ni watoto, tumbo imekataa, kuanzia leo ianze kushika watoto. Kama ni biashara, ikubali mikono yako. Kama ni milango ya nje ianze kufunguka. Sema naingia roho ingine, naingia roho ingine. Kuanzia dakika ya sasa ninaondoa masumbuko, ninaondoa matatizo. Tunaingia the completeness of God. 7 is the completeness of God. Maadui tuliowaona hatutawaona tena. Kuchekelewa tumewahi chekelewa, hatutachekelewa tena. Ile aibu tumewekwa ama imevikwa, tunaiondoa sasa. Sema wewe, aibu hauna nafasi ndani yangu, mimi sitaaibika tena. Pokea heshima ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea nguvu mpya leo. Kibali cha Jehova, enda kule watu wenu hawajawahi enda. Ni kuingia tunaingia. Our God is Ebenezer. Our God is Ebenezer. Miaka 7 sio mchezo. It is the completeness of God. It is the fulfillment of God. Ninaona kuna watu mnatimiziwa vitu mlikuwa mnatamani. Ninaona kuna watu mnaenda mahali hamjawahi enda. Kila umetamani siku nyingi, kwa nguvu iliyo kwa hii madhabahu na ile neema Bwana amenipea, ninaachilia muendelee, ninaachilia roho ya kupaa, ninaachilia speed anointing sasa. Wewe using'ang'ane, kataa kung'ang'ana sasa, kataa kung'ang'ana wewe, enda level ingine sasa, enda level ingine sasa, kimaombi enda, kimatoleo enda, kimawazo enda, kifamilia enda. Usijisumbue kwa neno lolote, bali haja zenu na zijulikane na Bwana. Wewe una amani, pokea amani. Wewe ukulala usiku, pokea usingizi. Wewe ulikuwa umefika mwisho, anza mwanzo mpya sasa. He? Simama kwa miguu yako, inua mikono yako. Nguvu ile iko hapa ni nyingi jamani. Shalabakayas. Ninaomba roho ya manabii ikashuka nyumba hii Jesus name. Wewe mnatamani kutumikia Mungu kabla mwaka uishe, ninaachilia mafuta ya kutumikia Bwana. Pokea hiyo neema wewe, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Yeah. Shekaroko seketeri mahanda. Ninaachilia mvua ya kiroho, ninaachilia mvua ya kiroho nyumba hii, ninaachilia mvua ianze kunyesha, mvua ya baraka, mvua ya kibali. Watu waanze kukubalika sasa, anza kukubalika wewe, hiyo uso ikubalike, mikono ikubalike, kile unatamani upokee. Oh! Roko seketeri baboshi, reka soto rababosha. Hapa kutawaka moto. Ninaachilia moto wa Bwana sasa. Ninaachilia kuta nyuma. Ninaachilia kona zote sasa. Ninaachilia moto sasa. Uzunguke madhabahu haya, uzunguke ukumbi sasa. Ninahakisha, ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio. Erakokosokotana. Hasha situenende nyumba hii. Osho mwadhani. Orokorobabababa. Rakoseteribabosha. Pokea, pokea katika jina la Yesu. Yeni.
Naachilia hiyo neema. Wacha watu wapokee neema. Wacha watu wapokee neema ya kuenda mbali. Watu waende mbali. Wafunga macho, si wakati wa kuangalia watu. Yeni, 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 yeni. Potential. Watu wako na potential. Watu wako na ujuzi. Wanapokea neema. Wanapokea neema. Yeah! Yeah! I release your grace. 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 Ashas, kuna neema hapa, tushikamane, tushikamane. Turuseketeri baboshi. Wakati tunaingia miezi miaka 7, ninaingia na Bwana, siingii peke yangu, ninaingia na Bwana na neema mpya na kibali kipya. Sema napokea, pokea, osha mwadhani, pokea, pokea, pokea. Receive it now. New beginning, new beginning, new beginning, new beginning. Mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Kwa ndoa mwanzo mpya. Haya, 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 haya. Shalala. Mara ya kwanza breathe in. Mara ya pili breathe in. Funga macho yako tu, inua mikono yako. Breathe out. Mara ya tatu breathe in. Breathe out. Mara ya nne breathe in. Yeni, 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 yeni. Breathe out. Mara ya tano breathe in. Haya, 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 haya. Mara ya sita breathe in. Breathe out. Na mara ya saba vuta kwa nguvu. Pokea neema hiyo wewe. Kama ni watoto mpokee, kama ni pesa zipokelewe, vipawa ziamuke, karama za Roho Mtakatifu tunazilipua. Kila karama iliyozuiliwa tunaiakisha moto sasa. Nafungua karama ambazo zimezuiliwa, kila karama iko nyumba hii naiakisha moto sasa. Tupokee karama, pokea karama ya Roho wa Bwana, pokea katika jina la Yesu.
Mimi ni mwenye dhambi, unisamehe, uandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya watoto hao wameokoka. Mungu, ninatangaza kwa sababu ya Abina Mukami, natangaza ya kwamba utawadumisha katika wokovu siku zote za maisha yao. Natamka baraka Bwana, utawadumisha katika uvuli wako Bwana, malaika wako watawashikilia mpaka dakika ya mwisho. Heshimika na utukuzwe, wadumishe Bwana, watie nguvu kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumeomba Bwana, watadumisha utakatifu na wataishi kwako siku zote hazina mwisho. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Roho Mtakatifu awe pamoja na nyinyi. Bwana, tukutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa mtumishi wako Bwana Pastor Agnes na Pastor Mwaura mahali hapa Bwana. I declare the blessings of God and the favor of God. Asante kwa heshima kubwa Bwana umenipea kusimama kwa haya madhabahu. Ule moto nimeakisha hapa hautawahi zimika. Ninatangaza utawaka usiku na mchana. Utampa watenda kazi kwenye hii madhabahu. Watu wakubwa sana Mungu wetu. Watu wako na pesa Bwana. Watu watasimama na yeye hata katika eneo la maombi. Kuanzia siku ya leo nimetangaza mbingu zilizofunguka. Kuanzia leo hii madhabahu imebarikiwa. Na tumshangilie Bwana tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana. Karibu sana.
Amen. Tunaweza mshangilia Bwana ni kwa ajili ya mtumishi wake. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya, tushangilie Bwana vizuri ni kwa sababu ya vile ametutendea. Tushangilie Bwana wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe. Wacheni tukaombe.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya wakati mwema ambao umetupatia kuwa katika nyumba lako. Tunanyenyekea Bwana, ni kwa sababu hakika tumesikia ukitunenea na umeweka maneno yako kwa mtumishi wako na yeye akayaachilia kama vile Bwana ulimtuma. Ninatangaza baraka zako juu ya maisha yake pamoja na familia yake pamoja na watoto wake umempatia katika kanisa, wale wote umemwaminia Bwana na hata wengi unamletea. Ninatangaza hizi baraka katika maisha yake. Asante Bwana, ni kwa sababu ya wakati huu tunafika mwisho wa ibada yetu ya kwanza, na tutakapokuwa Bwana tukiendelea na mambo mengine, tumejiachilia mikononi mwako. Asante ni kwa sababu umenena pamoja nasi kila mmoja wetu ameshika nafasi yake, na Bwana tunaomba ukatusaidie. Nafasi hizi tumezipokea, wengine wetu Bwana umeturejeshea vitu ambazo ulikuwa umetupatia lakini zikapotea, vipawa ambazo ulikuwa umetupatia lakini zikaondoka. Sasa kwa sababu umeturejeshea, tunashukuru jina lako Bwana. Pokea sifa zote na heshima Bwana, maana utakuwa pamoja nasi tunapoendelea, kwa kuwa ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen, amen. Bwana awabariki sana.